Bwana wetu Yesu asifiwe. Wapendwa wapenzi wangu, rafiki zangu, wasikilizaji wa kipindi kizuri sana cha neno la Mungu litaendelea, ninawasalimu nyote katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ninawashukuru tena kuwaona mbele yangu asubuhi hii kwa njia ya mawasiliano haya, nikiwakaribisha katika kipindi chetu muhimu sana. Asanteni sana kwa kuwa mmekuwa rafiki wema wa neno la Mungu, mmekuwa rafiki wema wa Kristo Yesu. Akili yangu inanikumbusha maisha ya Mariamu pale Yesu alipowatembelea nyumbani kwao Betania, kwa namna ambavyo walikuwa Mariamu alikuwa anapenda sana kusikiliza neno kutoka kwa Bwana, hata kuzidi Martha ambaye alikuwa na ameelekeza zaidi moyo wake jikoni. Kipindi hiki ni kipindi kizuri sana. Ni kipindi ambacho kinaturejesha kwa Mungu, kinatupa nafasi muhimu sana ya kumtafakari Mungu, kusikia, kujikumbusha, ili kutembea na Mungu kwetu kuwe ni katika namna ya nguvu. Namna ya nguvu. Kwa hivyo ninafurahi sana kukuletea leo. Tutaendelea na somo letu la imani na nguzo zake. Tumekuwa na ile nguzo ya kwanza ya neno, kwa sababu jambo lolote la imani tunalolizungumza kama halipati sapoti ya neno linapoteza nguvu. Sasa tumezungumza nguzo ya kwanza ni neno, nguzo ya pili ni maombi. Na yote hii inasapotiwa kutoka kuamini hadi kutubu, kuokoka, kusimama katika imani. Haya, ile nguzo ya kwanza ya neno yote inategemea neno. Na hii nguzo ya pili ile ya maombi inategemea neno. Hii ya tatu ya matendo inategemea neno. Leo nadhani tutajitahidi tukamilishe sehemu hii ya matendo. Nataka tuombe alafu tuendelee. Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupatia nafasi hii ya muhimu ambayo Baba umetuwekea mbele yako. Mungu, tunaomba utupe amani na neema tunaponena neno lako. Bariki neno lako kwa watu, iwe chakula muhimu. Wale wasikilizaji wasikose hamu ya kusikia, na hata kwa wakati wote wanaposikia wapate msaada wa kimungu ndani ya maisha yao. Neno hili lilete mageuzi ya kweli, lifinyange maisha yetu, litufanye kuwa vyombo vya neema. Tupe nguvu ya kusimama pamoja na wewe maisha yetu yote tunapokuwa duniani. Tusiache njia ile ambayo unapendezwa nayo. Tusije tukawa wajinga kwa kufuata tamaa na ulimwengu katika namna ya giza. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba nguvu. Tunaomba Mungu utujalie sisi moyo wa baraka, moyo wa furaha. Mungu usiyeshindwa, bariki watu wetu kwa neno hili. Tunaomba ubariki na serikali yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, pamoja na Dr. Philip Isdori Mpango, makamu wa rais, waziri mkuu, ndugu yetu na kiongozi mkuu wa shughuli za serikali bungeni. Naomba Bwana mbariki na rais wa Zanzibar. Tunaomba wote hawa wasaidie waweze kutenda kazi yako vema, ili nchi yetu iwe na amani na utulivu wote. Tunakushukuru kwamba utatupa sisi hekima na moyo wa kuwaombea hawa, lakini utawapa hawa watu hekima na moyo mkuu katika kuongoza taifa letu pasipo kuacha mashaka. Mungu, utuombie moyo wa faraja na wa furaha. Tunamimina mawazo yetu kwako na mioyo kukuelekea wewe. Utubariki Baba na kutusaidia katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Mtumishi wa Mungu, msikilizaji, mshirika na ndugu yeyote ambaye uko karibu nami kwa njia hii ya neno la Mungu. Ni furaha yangu ninapofundisha neno la Mungu kwenu, kwa sababu ninajua ya kwamba ninajenga kanisa ambalo litakuwa na nguvu duniani. Kanisa lolote lenye nguvu duniani ni lile ambalo linajengwa katika misingi ya mafundisho. Fundisho lina nguvu sana, na fundisho litakufanya wewe kuwa mtu mwingine. Leo tunaendelea na sehemu hii ya pili ya matendo. Matendo, imani pasipo matendo haiwezi kuwa imara, haiwezi kuzaa kitu, itakuwa kama imekufa. Kama ilivyo ikikosa sapoti ya neno la Mungu, kama ilivyo ukasikia lile neno ukakosa tena kuomba, ambayo kazi ya maombi ni kumwagilia lile mbegu ya neno la Mungu ipate kustawi ndani yako. Kadhalika kama ukapoteza matendo ukaishia katika haya mawili, pia unapoteza maana ya kuwa na imani. Sisi tunaheshimu sana matendo kwa sababu tunajua yale tunayoambiwa kutenda, kama hatutendi, tunachoamini sisi ni hakina maana. Katika kitabu cha Yakobo Waraka wa Yakobo kwa watu wote, mlango wa 2 mstari wa 14 hadi 22, anasema, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Lakini wataka kujua, wewe mwanadamu usiye kitu, kwamba imani pasipo matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa kuwa na haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona ya kwamba imani ilitenda kazi na pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale. Amen. Anazungumzia habari ya wale mababa, lakini hapa amejikita kwa Ibrahimu kwamba imani isipokuwa na matendo haina maana, imekufa. Akazungumza jinsi Yakobo na jinsi Ibrahimu alivyokuwa baba wa hao wote wa imani, lakini anasema asingehesabiwa kitu kama katika ile imani yake ambayo alikuwa nayo hakuna jambo alilolitenda akabaki kuaminiwa kwamba alikuwa na imani. Nguvu ya imani ya Ibrahimu ni pale alipomtoa Isaka. Na hichi ndicho anachokiongea. Anasema Mungu akamhesabia kuwa rafiki kwa sababu ya matendo mema. Wengi wangetamani sana wawe na juhudi hii ya kuwa na imani, lakini pasipo matendo. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, imani lazima ikamilishwe katika matendo. Wale wanaoamini ya kwamba Mungu yupo, lakini Mungu hajatuacha, ni mambo mangapi Mungu ametenda kwenye maisha yetu? Mungu yeye ndiye baba na mwasisi wa imani. Imani. Unaona hiyo dunia yote, wewe unaiona hiyo dunia yote hapo unavyoiona na mabonde yake na milima yake, Mungu hakuna material aliyokusanya kujenga. Anasema sasa kama Mungu ambaye amesema mwisho wake amemtoa mwanawe Yesu kutuokoa sisi, Mungu anatuonyesha imani katika matendo. Kwa sababu hiyo tunasimama imara tukionyesha kwamba imani ikikosa matendo haina maana kabisa. Nimeona watu wengi sana ni wazuri wa kuongea. Hivi ulimwengu unatafuta watu muhimu wa aina gani? Hawa watu hodari wa kuongea. Ukikaa katika jamii unakutana na watu ambao wanafahamika kwa kuongea. Lakini pia watu wanawasema hivyo kwamba fulani achana naye ni maneno tu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna chochote anachotenda, anaishia kuongea. Na kwa kama ahadi ya wanasiasa. Wanasiasa ahadi zao nyingi za uongo, tanganya watu. Kwa sababu kwa nature wanasiasa wapendi watu kabisa, wanawahitaji watu. Kipindi ambacho wanahitaji kitu kwa watu, wanawasogelea watu. Wakishamaliza wanakaa mbali na watu, hawafanyi ushirikiano na watu. Wako maskini wengi wanaowalilia. Mtu akiwa mwanasiasa, nimeona wanasiasa, mimi nawaonya sana wanasiasa, pale ambapo maisha yao yamenyooka wanahama mpaka miji yao ya asili. Mtu anahama kabisa, wengine wanahama, anaishi Dar es Salaam, akai tena nyumbani, nakaa Dodoma, Dar es Salaam, lakini pia hana namba ya ndugu zake, ana watu muhimu. Sasa ukitaka kujua kwamba hii ni kitu gani, ni pale ambapo ana namba ya watu muhimu tu pale kijijini kwao. Wale wengine maskini wote walala hoi, hataki. Akipata namba, hata nafasi ya kusalimiana, anakuja kwa amebadilisha gari, anaingia nyumbani kwa wazazi wake, akishazika baba na mama ndio kwa heri forever, haendi. Hii ni mbaya sana. Naomba imani yetu isiwe imani ya wanasiasa. Imani nguvu yake ni matendo, na ulimwengu unahitaji watu sahihi, na watu sahihi ni wale wanaoishi katika matendo mema. Leo hii nimesema juzi, acha nirudie. Leo hii Serikali inakosa nguvu ya kusimamia rasilimali zake, kwa sababu wale walioaminiwa katika maeneo muhimu, maeneo nyeti ambayo serikali inataka watu waaminifu, waaminifu wa maneno, waaminifu wa matendo, inawatafuta kwa bidii, lakini haipati. Na kosa lingine ambalo serikali inafanya ni pale ambapo wale wakuu wanaweka ndugu zao, hawatafuti watu waaminifu kama zamani. Zamani wanajaribu kutafuta watu waaminifu sana, wanawaweka pale, wale watu waaminifu wanaondoka, na hata wakimaliza huoni utajiri mwisho wao, unaona ni mtu wa kawaida ametoka. Hili nalo liongea linahesabiwa kama ushamba na upuuzi, kwa sababu wengi wa sasa akipata nafasi anataka, akishatoka ametoka, wanasema ametoka kimaisha, lakini kanyang'anya, kaiba, kachukua na maskini, chukua na maskini, kaiba. Sio mtu mwaminifu, hana matendo mema, hafai kuigwa. Wale watu ambao waliaminiwa katika serikali zetu za mwanzo kabisa ya serikali ya nchi yetu, mwanzo kabisa, wale walioaminiwa wengi hawakuwa na, hakuna mtu aliyeleta ndugu zake huko nyuma. Sasa hivi wengi, mtu akiwa na nafasi analeta ndugu, leta ndugu, analeta ndugu, analeta ndugu. Lakini katika nafasi nyeti tunataka mtu mwaminifu. Hatukatai ndugu, hatukatai ndugu, lakini sio sera pia. Lakini tunataka mtu mwaminifu ambaye atatenda kwa uaminifu na katika hali ya kujitoa. Dunia ya kwanza ilihitaji watu waaminifu. Yusufu alipo katika nchi ya Misri na hata alipotafsiri ile ndoto ya Farao, ndiye Yusufu aliyesimamia ile mali ya Misri, ukusanyaji wa vyakula kwa miaka 7, kwa sababu ni mwaminifu. Alisimamia ujenzi wa ghala, akasimamia uvunaji wa ukusanyaji wa chakula kwa muda wa miaka 7. Mtu mwaminifu yuko wapi katika dunia hii? Mtu mwaminifu. Na uaminifu ndio matendo mema. Tunapokosa matendo, imani haina maana kabisa. Wengi wa hawa, unajua nachoka. Wakati mwingine unajaribu kuangalia, unasema hata wale tunaohubiri Injili, wengi ni wahubiri wakubwa, wanajulikana kama wahubiri wenye kupepeta mdomo, lakini hawapendi watu maskini, wala hawakuangalia, wala hawakuwajali, wala hawakuwahurumia. Walichukua pesa kwa watu wenye nguvu wanaosali kwenye makanisa yao na kuchukua namba za hao, lakini wale maskini hawakuchukua namba zao. Bwana wetu Yesu Kristo alijali sana maisha maskini. Tunaweza tunamwona mtu mmoja mwanamke ambaye niligusa habari zake wiki iliyopita katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 9 na mstari wa 36. Biblia inasema hivi, Biblia inasema na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Thabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Thabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake. Alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono. Akamwinua hata kisha kuwaita wale watakatifu wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Kajulikana katika mji mzima, katika mji mzima wa Yafa, na watu wengi wakamwamini Bwana. Anasema 34, 36. Anasema huyo mwanafunzi alikuwa Yafa, jina lake ni Thabita, na mwanamke huyu amejaa matendo mema. Sasa akaugua, lakini amejaa matendo mema, amegusa maisha wengi. Alipougua, wale walio karibu na yeye walikuwa wanamwangalia, mwisho akafa. Biblia inasema hivi, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu. Lakini Petro anafika, Wanampeleka orofani, wale wajane walio karibu naye wakalia sana sana. Kwa nini wanalia? Sio kwa sababu alikuwa fundi wa kuongea. Ndugu zangu, sisi ni walimu. Na Yakobo anaonya, anasema tusiwe walimu wengi tukapata hukumu. Kwa sababu sisi ni mafundi sana wa kufundisha, wa kuongea, lakini tumeshindwa kuishi yale tunayofundisha. Hata serikali inapata tabu sana, kwa sababu wengi wa hao watu walioko serikalini, wengine ni wale wanaoishia kuongea siasa, lakini kwenye matendo kumeoza. Kumeoza. Rais wa nchi anapata shida. Ukiona rais anabadilisha baraza, anabadilisha sijui wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui wakurugenzi wa nini na nini, yote hiyo ni kutafuta mtu mwaminifu, mtu mwenye matendo mema. Yuko wapi? Kama mtu hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akasimama na Mungu, imani yako haiwezi kuishi kwa kuwa uliwahi kuwa Mkristo ama sasa ni Mkristo, ama ukasema mimi na dini yangu. Lakini ukweli ni huu, imani inategemea hizi nguzo tatu. Imani inategemea sana neno la Mungu. Ni nani akitoka bungeni, akitoka ofisini, mkuu wa mkoa fulani na cheo, meneja na nani, mkurugenzi, akatoka nyumbani ni Mkristo, akasome Biblia. Wengi wa hao wakubwa hata mstari ya Biblia hawajui. Hawajui. Hawajui, wanajua tu kuandika vitu vile vinavyowasaidia wao kwenye maisha yao. Wakitoka kazini kwenye mabaa, kwenye maeneo nyeti ya kunywa pombe, kufuata wanawake. Ni lini nani wa Kristo na makanisa yao yanawaheshimu na watapata maziko? Lakini nataka niwaambie ninyi mtazikwa duniani kwa heshima sana, mtapata maziko ya fahari, lakini mtakuwa dhaifu sana katika ufalme wa mbinguni. Ukisoma mlango wa 12 wa kitabu cha Nabii Daniel, anasema hivi: wengi wa hao walalao katika mavumbi ya ardhi wataamka, wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Biblia haijalishi cheo cha mtu, uwezo wa mtu, mali ya mtu, unyonge wa mtu. Usiseme mimi ni mnyonge hapa nitapata haki. Unyonge sio sababu, sio tiketi ya kujitetea. Tunachotaka ni kutembea na Mungu. Mungu anaangalia neno lake na analiheshimu. Anasema na wengine wafundisha wengi kutenda haki watapata heshima. Watapata heshima, watang'aa kama mwangaza wa anga na kama nyota. Mungu ni Mungu wa haki. Hawezi kuweka neno lake alafu akalitupilia mbali akaangalia uso wako. Hiyo mali ulionayo ni wewe na makahaba, ni wewe na familia yako. Wengi wanajikusanyia mali, wamedhulumu. Hata kama wasipodhulumu, lakini wale wanaomiliki mali wasisahau maskini. Kuna mtu jirani yako, maisha ni magumu kweli, wote hatuwezi kuzawadiwa mali, wengine watakosa. Wale mliopata mali na wasihi kwa neno la Bwana, mwakumbuke wale ambao ni maskini. Saidia hata mtoto mmoja wa jirani yako, kaa naye, unakwama wapi jirani yako, uwe rafiki wa watu. Ukitoka kazini, umetoka kwenye biashara, umetoka kwenye nini, jioni karudi kakae na watu wa kawaida. Hakuna anayekunyang'anya hela. Hela sio kiroboto, inaruka inakuacha inakwenda kwa wengine. Wale unaowaona maskini leo, kesho watakuwa nayo. Mnapokuwa na nafasi, msisahau maskini. Hiyo ndio matendo mema. Msisahau watu wasio na nafasi leo. Ninyi ambao mna nafasi, wakumbukeni wale wasio na nafasi. Babu wasalimii watu mnadharau, ninyi mlio na vyeo, ninyi mlio na nafasi, mnaona wengine ni takataka, mnaishi maisha ya upendeleo wa juu. Nafasi ni leo, muda mwingine utaongea. Unatosha kutafsiri kwamba hakuna mtu kama wewe. Na hiyo haikuondolei heshima ya kwamba wewe ni waziri, au ya kwamba wewe ni fulani, au ya kwamba wewe ni askofu. Wewe ni askofu, ulitoka miongoni mwa waumini wa kawaida. Kwa hiyo mimi kitu kimoja nataka niwaambie ndugu zangu, mimi sijawahi kuacha kuwa mshirika. Wengi wanakufa kwa sababu akipata cheo anasema mimi ni askofu, hajui kama askofu ni mshirika. Mimi ni mshirika. Na hiyo ndio maisha yangu usiku na mchana, mimi ni mshirika. Hata nifanyaje, mimi ni mshirika. Hata nisafirije, mimi ni mshirika. Nikirudi kutoka safarini, nikienda kwa ndugu zangu, nikienda kanisani, nikiwa mchungaji, nikiwa askofu, mimi nabaki kuwa mshirika. Mshirika. Wengi wakishapata cheo wanavua ushirika. Sasa wakivua ushirika, kesho unakuta ameharibika. Kwa sababu anakosa maadili.
Anakosa nidhamu. Kuwa mshirika kunakupa maadili kwamba mimi ni mshirika ninachungwa. Mimi ni mshirika na wajibu wa mshirika kanisani. Wa mshirika kanisani. Ndio maana mimi kanisani na bahasha yangu ya sadaka, ya zaka. Ndio maana mimi kanisani nina wajibu nao utimiza kama na wengine tunachanga na mimi nachanga. Ndio maana mimi naishi maisha matakatifu kama ya mshirika mwingine yoyote. Ukisema mimi ni kiongozi ili iweje? Kila siku unatangaza ili usiishi matendo mema, sisi tukuogope kama Mungu. Mungu ndio anayetufundisha sisi matendo mema. Tabia ya Mungu, nilisema hivi katika wale watu wa imani, hakuna mtu aliyeona uso wa Mungu hivi. Hao mababa zetu kina Henoko wote wale, tunaanza na Habili ndio baba wa kwanza wa imani. Hawa baba zetu hawa wa imani hawa, hakuna mtu aliyeona uso wa Mungu. Wale wana uso wa Mungu ni tabia ya Mungu, na tabia ya Mungu ni neno la Mungu linalotufundisha sisi kuenenda. Hiyo ndio tabia ya Mungu, na hiyo ndio sura ya Mungu. Ndio sura ya Mungu. Hiyo ndio sura ya Mungu walioona na waliokubaliana nayo, na ndio tunayokubaliana nayo. Na sote tutafuata namna hii ya kwamba sisi tumemwona Mungu uso kwa namna ya neno lake, na tunaheshimu. Hiyo ndio sura ya Mungu kwetu, tutaheshimu na tunavaa sura ya Kristo. Kwani Kristo sisi hatujamwona, lakini tumemwamini na ametupa uwezo wa kuacha dhambi, ametupa uwezo wa kutembea naye. Ni mponyaji, ni mtenda miujiza, na kila alichotuambia tukifuata na kutii, amesema mtakula mema ya nchi. Haleluya. Watumishi wa Mungu, na wasihi sana, imani pasipo matendo haifai kitu. Viongozi wa siasa, imani pasipo matendo haiwezi kugusa jamii, haiwezi kukufanya uaminike. Unaweza kuwa kwenye nafasi ambayo hatuna nafasi ya kuondoa leo, lakini tutakulaumu. Unaweza kuwa umeteuliwa na rais, una nafasi nyeti, hatuwezi kukuondoa, maana wewe sio mteule wetu, ni mteule wake. Lakini una matendo mema, tutakulaumu, utanungunika, utasikia sifa mbaya inasambaa kwenye mitandao, manunguniko na kulaumiwa. Unafikiri rais peke yake atatosha wewe kukusema? Watu wako wakuseme vizuri. Kila mmoja achukue nafasi mahali pake, aheshimu sana kuishi katika imani yenye nguzo kubwa muhimu tatu. Hayo yatakuwa maisha yako ya hapa, na ndio maisha yako ambayo ina focus kuungana na Mungu. Na nimalize kwa kusema hivi. Kuna jambo ambalo Jumapili nilikuwa nimelifundisha. Niseme tu katika moja kwamba nilizungumza kutembea na Mungu, nikataja wale mababu wa imani. Watu hawa ingawa kila mtu na tabia na maisha yake, lakini walifocus kitu kimoja. Walijua kitu kimoja, walishikilia ile value, ile thamani ya imani ilikuwa ndani yao. Thamani ya imani ukiiweka nje yako itapungua. Kuna vitu watu wanathamini. Nikatoa mfano mzuri nikasema we unaweza ukaokota kitu cha thamani. Hakuna siku ile kitu utaizoea alafu ikapoteza thamani yake. Iko ndani yako, ukilala usiku unaifikiria, ukiamka unaifikiria, kwa sababu unajua hii nikiuza nitajenga nyumba kadhaa, nitanunua gari kadhaa, maisha yangu yatabadilika. Kwa hiyo utailinda kwa sababu imebeba fahari yako, imebeba thamani ya heshima yako. Thamani yake ile kitu haipungui. Unavyoilinda, unavyoiweka, unavyoitunza. Hakuna siku usiku ukilala unatamani ulale karibu na wewe. Ukitoka ukisafiri unatamani usafiri nayo, kwa sababu ya namna ilivyo ya thamani. Ile kito, lile jiwe la thamani, ni dhahabu ama ni nini, lakini siku zote unauliza bei yake. Pale inapopanda bei unaijua kwamba sasa imefikia kiwango fulani. Kazi yako ni kuitunza mpaka utakapoiuza. Imani hutunzwa ndani. Imani isiyotunzwa ndani imeisha. Wengi wameiweka imani nje ya maisha yao, wamekuwa na imani ya kufikiri. Imani sio kitu ya kufikiri. Imani ni kitu ya kuzingatia kwenye maisha yako. Na imani ile ya kufikiri imewapoteza watu. Ndio maana watu wanahangaika. Leo watakanyaga mafuta, kesho wataenda huko watafanya hiki. Watu wanafanya vitu vingi sana ambavyo haviwasaidii. Haviwasaidii. Sasa hivi wengine wanateswa na wenye ndoto. Hey, anasema mimi nimeota, mimi nimeota, mimi nimeota. Mimi nataka kuonya hiyo ndoto. Nataka kuonya hiyo ndoto. Wale wanaotegemea sana ndoto ni hao wanaoshindwa kutembea na Mungu katika hizi nguzo tatu. Sasa ukisema unategemea wote ndoto, kila mtu anayeishi ana ndoto. Ota yako, mimi nitaota yangu.
Ndoto inaharibu kanisa, inaharibu njia ya watu wanyoofu. Na watu wanaenda huko kwenye ndoto kwa ota ndoto ni mbaya, ni laana. Ni kwa sababu wamekosa kuwa na misingi katika imani. Ukijiweka ukaimarika katika imani, hakuna siku ambayo wewe utayumba. Hebu wote tusimame katika jambo hili la imani yetu iliyothabiti sana, ambayo ina nguzo hizi tatu. Ndio maana Mathayo 16:18 anasema, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu, ambayo milango ya kuzimu halitalishinda. Watumishi wa Mungu, wasikilizaji wa kipindi kizuri sana na muhimu cha neno la Bwana litaendelea. Bwana wabariki, Bwana watunze, na neno la Bwana litaendelea. Amen. Na tuombe. Na kushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu kwa sababu ya kutupatia nafasi hii muhimu ya neno. Najua neno hili litatoka hapa litaenda kwa wengi. Na kusihi Mungu wasikilizaji wetu wapate nguvu ya kuendelea kuimarika katika imani yao. Wengi waongezeke katika fungu hili la kusikia, pokea na kusambaza kwa wengi, ili ulimwengu ufikiwe na habari njema ya mafundisho haya. Baba, ninaomba unitie nguvu na naomba wote wanaopokea wasibaki bure. Mbegu hii ikastawi ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.